It was an act of responsibility from our side, from the medical organizations, from the federation, and it has nothing to do with the fact that we respect a lot to Kagera and we wanted to play that game. Now we are coming, we are even in a worse position because we are playing 3 games in a row away with very uncomfortable trips, with many more injured players. So that means our situation is even worse, and we are coming here and we are going to play tomorrow and we are going to try to do our best. So this is the first thing that I want you to keep in mind, just to clarify the situation of the last time. Sometimes there are health matters which are much more important than football. And for tomorrow, we are going to face a very good team, a team that knows how to play football, a team that also has alternatives to play direct, which are scoring many goals in the last games, with good players, especially in attack, with ambition, with quality, with accuracy when finishing. So I'm expecting tomorrow, for the first time in the last 7 days, to play a real game in a pitch where we can play, not like the last two pitches we went and play for. I hope to see an opponent just interested in playing football, same as they are doing when they are playing against some other teams, and from there to see which one is the best one and can get the 3 points. And I hope for the first time in the last 8 days we can talk just about football and not about anything else, because the last games
Naam, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa ambazo tumezipata sasa hivi ni taarifa ambazo za kusikitisha kidogo, zinazohusu timu ya Simba ambayo imesafiri kutoka jijini Dar es Salaam na kuelekea kule Bukoba kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar kesho, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Simba ameondoka leo mapema na kuweza kuwasili pale salama kabisa katika mji huo wa Bukoba ambapo watacheza mchezo wao huo wa kesho ambao majira ya saa 10 katika hii ligi ya NBC. Na huu ni mwendelezo tu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo Simba michezo miwili iliyopita waliweza kutoa draw mchezo mmoja ambapo walitoa draw na Mtibwa katika dimba la Manungu Stadium, lakini pia waliweza kutoka goli 1-0 ambapo waliweza kufungwa na timu ya Mbeya City pale jijini Mbeya. Kwa hivyo Simba imekuwa haina matokeo mazuri sana katika mechi mbili zilizopita. Sasa kabla ya kuchanganya nikwambie tu taarifa gani ambayo imetokea, ambayo kidogo ni ya kusikitisha, na taarifa hii unaweza ukaitafuta pia katika ukurasa wa Instagram wa Simba ambapo ukatanda kwenye peji ya Simba Sports Tanzania. Inaanza kama ilivyo, mimi nanukuu: uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya gari ya mashabiki wetu wekundu wa Chalinze waliokuwa wanasafiri kuelekea Kagera kwa ajili ya mchezo wa timu yao dhidi ya Kagera Sugar. Ajali hiyo imetokea wilayani Kahama, kijiji cha Wendele majira ya saa 8 mchana. Idara ya habari ya klabu ya Simba imezungumza na mwandishi wa habari wa J5 Online TV, Ernesto Eliudi ambaye alikuwemo kwenye gari hilo. Ernesto amesema watu 6 wamejeruhiwa ambao ni wanaume 4 na wanawake wawili, alikiwemo shabiki maarufu wa Simba aitwaye Bigi wa Chalinze. Kwa sasa majeruhi wote wamepelekwa katika hospitali ya wilaya ya Kahama kwa matibabu zaidi. Klabu ya Simba inatoa pole kwa wote waliopata na madhara hayo, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu mapema wapate nafuu haraka kadri iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari Simba Sport Club Januari 25, 2022. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kutoka pale Bukoba ambapo wa abiria na pia mashabiki wa timu ya Simba ambao wameweza kupata ajali. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media. Bye bye.